Steve Mkaka anatosha atoshi? Mnamkaribisha? Asante mheshimiwa, endelea. Reti Kana 100,000.
Asante, asante Mheshimiwa Faruk, Your Excellency Governor Sakaja na governor wetu hapa na wabunge wote na viongozi ambao tumekuja kwa sababu ya wamama. Achamige tugul. God is good. Nataka kushukuru kwanza Mheshimiwa Faruk kwa mwaliko kuja hapa Kamagut. Mimi jana Mheshimiwa Faruk ameongoza kikundi kikuu kutusaidia tuchangie na kuempower walemavu, wajane, wanabiashara wadogo wadogo, na walikuja wakafurika uwanja. Tukasema asante sana kwa rais wetu Dr. William Ruto kwa kunyoosha mkono wake kusaidia walemavu, wajane, wale watu wa chini ndio wainuke. Mimi taaluma yangu ni mwakili na niko wakili wa akili. Ukisoma wakili unasoma historia, na historia ya Kenya ya uchumi inatuambia hivi: wakati kiti cha rais kilifika Mount Kenya mara ya pili kupitia Mheshimiwa President Kibaki, historia ya uchumi ilisema uchumi wa Kenya ulionekana ukiimarika. Tumpigie Mheshimiwa mwenda zake Kibaki makofi. Hiyo ni historia, sio maneno ya wakili Steve Mogaka. Na history repeats itself. Wakati kiti cha rais kimekuja Bonde la Ufa mara ya pili, tumeona uchumi wa Kenya uliokuwa ICU ukianza kuimarika. Pigia historia makofi. Na naarifiwa pia kwa Injili, kitabu kitakatifu, wakati Yesu Kristo atarudi mara ya pili, pia sisi wote tutaenda mbinguni. So rais wetu, kama historia inasema hivyo, na tukiomba ile sala ya Bwana tunaombaje? Ifanyike hapa duniani vile inafanyika wapi? Kama Yesu akirudi mara ya pili, sisi twaenda mbinguni. Mbona rais wetu asiende mara ya pili? Hii uchumi ya Kenya iive kabisa. Ingine nitakuja kuchapa wakati mwingine. Salamu za watu wa West Mugirango na salamu za watu wa Nyamira County na Kisii, na tunasema Mheshimiwa William Ruto apate zake mbili, alafu uchumi wa Kenya uimarike, twende mbinguni ya uchumi. God bless you good people. And nataka kusaidia wamama, and I'm very very happy nimekuja kutoa heshima kwa wale mlitulelea Rais William Ruto. Na wahenga wanatuambia mtoto umleavyo ndivyo anafanyaje? Ndivyo anafanyaje? Nyinyi ndio mmelea Dr. William Ruto. Huyu anachapa kazi namna hii. Huyu watu wanatusi na asikii, yeye anachapa kazi tu. Huyu watu wanakataa kupigia yeye kura na baada anawafanyia kazi. Mungu awabariki na muendelee kulea wengine kama hao.
Mheshimiwa Steve Mkaka anatosha atoshi? Mnapokea heshima yake ya shilingi 100,000. Wapi nduru yake nisikie? Huyo ni kijana wetu kutoka Trans Nzoia. Wile natembea, huyo ni kitu kidogo, tutamtembeza huyo. Tutamtembeza, hatutamtembeza? Huyu anaitwa Kaikai Bisau, anaitwa Kakai Bisau. Tumpigie makofi.
Biikab Turbo womune. Kainenyu Kaikai Bisau Arap Koech. Kaikai ng'o? Kimi kibagenge? Asante sana.